Survivor Series tuko naye Stephen Macharia. Stephen Macharia, good morning sir.
Morning.
Uko salama?
Mimi ni mzima.
Yeah, karibu sana ndani ya Radio Zaidi ya Radio.
Asante.
Steve, tunataka kujua story yako. Ulikuwa umehukumiwa kunyongwa haswa.
Nilihukumiwa kunyongwa.
Utasongea tu karibu na microphone. Feel free Steve, ni story tunapiga tu. Feel free. Ehe.
Basi vile umesema umeniita, majina yangu ni Stephen Macharia.
Ehe. Yeah.
Na vile umesema umeniuliza, hivyo ndivyo kulivyo. Mimi nilishikwa na ngapelekwa gerezani na ngahukumiwa kifo.
Okay.
Mwaka wa 87 ndio nilishikwa tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo mimi hata sikuwa nimeua mtu, nilishikwa tu.
Okay. Story ilikuwa gani?
Ilikuwa ni murder case.
Ilikuwa murder case. Who was murdered?
Murder case.
Nani alikuwa murdered?
Sasa ilikuwa hivi, niliposhikwa wakanifix na makesi 6 ya murder na wakaframe statements zingine za ushahidi wa uongo, na ikawa nimepelekwa kotini Nairobi.
Nani aliuliwa haswa?
Palikuwa ameuliwa wasichana wawili wa miaka 16 na wavulana kama wanne hivi, watu 6.
Wapi huko?
Kiambu County, pale sehemu za Marurui na sehemu za Kamiti Kona na sehemu za Githurai.
Kwa nini wakaamua kuja kukufuata wewe Steven?
Okay, umeuliza mzuri. Mimi sehemu zile ambapo vitendo ilitendekea ndio nishikwe, nilikuwa nimepita area hizo. Nilikuwa nimetoka nyumbani kule Trans Nzoia County, ndiko nimezaliwa mwaka wa 1966, mwaka mwezi wa 3 tarehe 21. Na nikakuja kwa shangazi mahali panaitwa Thindigua, na dada yangu alikuwa akiishi Kariobangi. Hivyo nili cross kutoka Thindigua niende nitokee mahali panaitwa pale Safe ama pale pana Allsops.
Okay.
Niende kwa dada yangu. Kwa ile harakati naye police officer walikuwa area na wakifanya uchunguzi, sababu walikuwa wamefanya uchunguzi sana na hawakuweza kujua ni nani anafanya hivi tuko. Sasa naye mimi nikuwa mgeni, naye watu wakaniona, watu wengine wakaona huyu mtu ni mgeni, walini arrest. Na kuni arrest, kuniuliza wewe ni nani, nilijielezea mimi ni mgeni na hata sijakaa mahali hapa, nilikuja na siku mbili, nilikuwa nimekuja tarehe 2 mwezi wa 8 na tarehe 4 nilikuwa nimeshikwa.
Okay.
Kaelezea mimi ni mgeni hapa, wakasema hapana, wageni nyinyi ndio mnaweza kuwa mnafanya hizi crime na mnatoroka.
Yeah, true.
Wakanigusagusa kiasi, karudi wakaniitia polisi wa Kiambu. Na walipoita polisi wa Kiambu, ikawa wakati huo polisi wakaanza kufanya ule uchunguzi, na ikawa hawakuweza kupata wale walitenda kitendo, wamewacha nje. Waliwaacha nje, wakanishika mimi na kuniframia kesi na kunipeleka kwa Chief Magistrate Nairobi, kusomewa plea na mimi kupelekwa rumande kutoka 87. Hiyo tarehe nilipelekwa tarehe 21, nilikaa for 3 weeks police station.
Hiyo ni rumande sasa. Oh, police station.
Police station for 3 weeks.
Okay, ulikaa for 3 weeks, eh? All right, eh?
Ngapelekwa kotini kwa Chief Magistrate, ngasomewa plea, ngapelekwa industrial area rumande. Nilikaa industrial area rumande from 1987 mpaka 1993 November 20, November 16, ngahukumiwa kifo. Hivyo nirudi nimekaa kwa hali ya kifo, nimetolewa kifo, nimepelekwa life sentence 2003, alafu nimerudi 2020
Okay. So ulipelekwa, ulifungwa wapi exactly?
Kamiti prison.
Kamiti prison. Tuzungumzie maisha yako ulipokuwa jela. How was it?
Sasa jela ni mahali mbaya sana. Kwanza, kitu ya kwanza, na mimi yale madhehebu nimeyapitia, sipokuwa ni kumcha Mungu na Mungu kunisaidia, ilikuwa madhehebu mabaya, na hata wengine wetu wakafa, mimi naye Mungu akanisaidia si kufa, na ndio mimi unaniona mahali hapa.
Tueleze maisha ndani ya gerezani yesu.
Sasa mahali pale gerezani pana maisha magumu sana. Kitu ya kwanza, chakula, hakuna.
Kwa mfano? Chakula.
Kulala ni shida. Pia maugonjwa ni mingi. Unaweza gonjeka ugonjwa na ukafa. Malaria tu inakuua juu hakuna mtu anakushughulikia. Enzi hizo zilikuwa za Daniel Moi, tunaona magereza vile ilivyokuwa. Unakufa.
Sasa mimi nilikaa kwa ile hali ya shida hiyo, shida hiyo. Sasa wazazi nayo wakasikia mtoto wao vile anakaa. Mzazi, my father akafa, mam baadaye ameningojea akafa. Ndugu wangu wa mama mwingine akashika shamba letu akauza. Hata sasa mimi vile unavyoniona, si unaona hizi nguo ninavalia? Hizi unaona hii? Ni kibarua mimi nafanya vibarua, nimepewa na jamaa moja ofisa fulani Longi. Si unaona ni ya serikali? Na si unaona na vile navalia nguo mingi juu ya baridi. Nyumba yenyewe wale wangenishika mkono, wale wangenishika mkono wakawa wameingia sijui namna gani.
Ulikaa muda gani Yeah.
gerezani? 32 years.
32 years.
Eh.
We.
Sasa kwa hiyo 32 years nimekaa, nilitoka na appeal zikawa dismissed,
Kakari, songelea tu microphone, songelea microphone.
Appeal zikawa dismissed. Nilitolewa na resentence, miscellaneous application letters ya resentence, na kaangalia wakakuta faili, walipoangalia ile faili wakakuta huyu mtu angepaswa kuwa hata gerezani. Nikaachiliwa. Nina maisha magumu sana. Na mimi nafanya tu vibarua vibarua, hata mahali nakaa ti nyumba ya kupewa. Na unaona navaa nguo mingi hapa, baridi. Nyumba ina nini, sijashika laini. Imagine brother, ukitoka jela ni kama mtu alikuwa amefariki.
Mbona unasema hivyo?
Juu maisha kurudi laini mahali ulipokuwa huwa ni ngumu sana. Juu kitu ya kwanza, hawa society nimewaomba, naombaka tafadhali kila wa mara, hao watu watukubali sisi tu. Watu walibadilika. Unaweza enda jela kama mimi si kutenda chochote. Na nilienda jela. Hivyo kule 60% ya watu hawajafanya chochote. Na wako kule. Wanafaa waelewe hivyo. Watu huenda jela na mtu anafaa akitoka muangalie huyu mtu alibadilika ama huyu mtu alikosa ama hakukosa. Mkubali yeye tumkae naye. Sasa nakaa kwa maisha ingine magumu sana. Hivyo mimi vile nakaa kwa hiyo maisha magumu, nilikuwa nafanya vibarua vibarua. Hata sasa nina accident mguu, niligongwa na gari na ngawekwa chuma. Nikienda kibarua, gari toka from kule nini kwa barabara ikanikuta pavement ikanivunja mguu. Na ngawekwa chuma hii mguu wa left. Na shida sasa nikifanya fanya vibarua vibarua kidogo kidogo ndio nipate kitu ya kula. Na ujuzi na mingi sana.
Ujuzi gani uko nao, Steven?
Mimi ni mfundi wa tailoring na grade 1 ya tailoring na grade 1 ya dressmaking, lakini Gerezani.
Hii ulisomea ukiwa gerezani?
Lakini sijawahi pata msamaria mwema anaweza support.
Anaweza kupea hiyo kazi ya Tutawaambia leo kama kuna mtu ako na hiyo nafasi au kama kuna mtu ako na tools, asaidie.
Nipatie kazi ama anipatie tools. Anipatie hata kama kacharani at least nishonashone nguo, sababu mi muda wangu mchache sana brother wa kuishi dunia na miaka 52.
Kwa hii kesi ambayo walikuwekelea, walisema uliua watoto wangapi?
Walisemekana ni wa sita.
Watoto sita.
Sita, eh.
Na wakakuwekelea.
Na wakanifix na hiyo kesi, wameacha hasa wenye kutenda kitendo nje, wananishika na
Kuna mtu labda ambaye alishikwa pia katika hii kesi au?
Kuna wale walikuwa wameshikwa na wakawaachilia. Na yali hao watu walikuwa wameachiliwa, walikuwa hata wako guilty, sababu mmoja hata alikuwa anakubali kabisa yeye ndio amefanya hiki hiyo kitendo, lakini aliachiliwa baada ya kuona amempiga piga wakamuumiza, akamwachilia akaenda naye akafa, lakini yeye ndio alikuwa amehusika. Mimi sikuhusika. Hata Mungu wa mbinguni mali aliko anaelewa kabisa, ama anajua kabisa hii kitu nasema ukweli, si kutenda na si kuua mtu. Na sasa naendelea maisha yangu iliharibika yote gerezani, sikuwa na bibi, hata saa hii sijaoa juu huwezi chukua msichana ama mke wa mke kuenda kukaa naye na we mwenyewe bado una struggle kutafuta maisha yako vile utakaa, si unaona? Sasa pale pili, mtu kama mimi, si unaona vile mimi ni mzee saa hii, sio vile nilivyokuwa. Nilishikwa na kijana wa miaka 19. 19. Hiyo yote miaka ingine yote nimeharibu nikuwa mkononi mwa serikali. Sasa naomba tafadhali polisi wa Kenya wasiwe kama wale wakati ya Daniel Moi, wawe tu wakishika ule right person, ule ametenda kitendo na wanafanya uchunguzi wa kutosha ili ndio wapeleke mtu mahakamani wamstaki na ile kitu wana uhaki naye, ndio Alifanya, lakini sio kustaki mtu pasipo makosa, na mtu anateseka jela na hata maisha yake inaharibika yote, makosa ambapo ni nini.
Wafanye uchunguzi wa kutosha. Na wajue kile Na makosa yenyewe hata hukufanya. Dakika 13 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tuko naye ndani ya studio zetu ndugu Stephen Macharia, amekaa gerezani for 32 years kwa kosa ambalo anasema hakufanya. Makosa ambayo aliekelewa, anasemekana kwamba ati aliua watoto sita and he was very innocent, na akawa amehukumiwa kunyongwa, but he's here with us today, 32 years ndani ya Kamiti Prison. Wow, what a story. Finally, hii ni Survivor Series. What a story we have today. Tuko naye Stephen Macharia, 32 years in prison ndani ya gereza la Kamiti for a crime ambayo anasema I did not commit. Nataka ni kurudishe nyuma, ndugu Stephen, ile siku ya kwanza ulipotoka gerezani wakakwambia kwamba now you are free to go. Nielezee hiyo siku.
Okay. Siku ya kwanza nilipotoka gerezani, vile nilikuwa nimesema mwanzoni, niliachiliwa na application letter ya sentence pale Nairobi Court hapa Milimani na Justice Joyce Lesiit akasema niende nyumbani na nikaenda. Na pia nashukuru mtu anaitwa David na anaitwa Willy Mutunga, Chief Justice Willy Mutunga, sababu aliweza kusikia kilio chetu wafungwa. Mahali aliko Mungu amsaidie. Pia David Maraga, Chief Justice David Maraga, pia akasikiza hizo miscellaneous application zetu na akasema tu pelekwe kotini wale ambapo walikuwa wamekaa na kesi zisikizwe. Kwa hivyo alifanya kazi mzuri, Mungu amsaidie. Sasa mimi kila ninaomba, tafadhali vijana wa Kenya, kwa wazee, wajiepushe kabisa na crime na wachunge crime na bad company, wachunge na mabad company. Na bad company itasababisha wewe ni mtu mzuri, unajikuta unatembea na mtu na ni bad company, amefanya vituko kule, akija kuchotwa unachotewa pale, unaenda gerezani kuserve bure. Vijana wajichunge.
Wajichunge.
Juu mimi kwa miaka 19, nikiwa kijana wa miaka 19, nimekaa gerezani mpaka nimekuwa mzee miaka 32. Si unaona hiyo ni hatari kubwa?
Hiyo ni hatari kubwa sana.
Ni hatari kubwa. Wengine nilioacha wa rika yangu niliwakuta walioa, wana watoto, wana bibi na watoto wakubwa. Hata siwezi sasa enda kuongea na watu kama hao juu ni rika yangu, lakini sasa mimi sio rika yao sasa. Juu wana mabibi na watoto na mimi sina. Sasa gerezani, mtu ametoka gerezani panakuwa na changamoto juu kitambo uweze kujipanga na uweze kutafuta vile utakuwa na mke na ama na kwako, utafanya kazi mingi sana na maybe pia uwe Mkristo, na kama vile mimi ni Mkristo, na naomba Msamaria.
Okay. Uliokokea gerezani, eh?
Niliokoka nikiwa gerezani.
Ukaamua kufuata Mungu ukiwa ndani ya gereza. Steve, umesema kuna vitu ambavyo ulisomea ukiwa pale gerezani.
Kuna vitu nilisomea nikiwa gerezani.
Gani hivyo? Gani? Hebu tueleze kama kuna mtu labda anaweza kuwa na nafasi ya kazi pale nje, angalau aweze kusaidia kwa njia moja au nyingine.
Mimi ni
Kile ambacho ungependa labda mtu ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo akufanyie, tueleze tu, Steve.
Basi wasikilizaji mahali mlipo, mimi vile nimesema jina yangu ni Steven na mimi ni fundi wa tailoring. Nina grade 1 ya tailoring na grade 1 ya dressmaking.
Kwa hivyo unaweza kushona vizuri sana.
Naweza kushona vizuri.
Tukikuletea suti zetu utatushonea vizuri sana.
Nitashona, kukata na kushona na dressmaking.
Okay.
Sasa ningeomba juu sasa miaka yangu vile imeenda, ningeomba kama unaweza pata msamaria mwema pia tu anipige jeki ama anisaidie na kitu kama cherehani kipatikana, mimi niweze kushona shona nguo nikiendelesha maisha.
Yeah. Familia inasemaje?
Familia
Ulikuwa nayo kwanza? Ulikuwa na umeoa kabla
No, nilikuwa sijaoa.
Okay.
Ndio nakwambia hapo, nasema hivi, nilishikwa for 90, 90, nilikuwa na 19 years.
Ulikuwa 19 years by then. Wow.
19 years ambapo sikuwa nimeoa. Sasa hiyo miaka ingine yote hiyo imeharibia pale gerezani, hiyo ndio nilikuwa nioe.
Imeenda hivyo.
Sasa si unaona kutoka mahali pale nje nimekuta changamoto nyingi. Sasa kujipanga, ujipange, utafute. Sasa kama sisi nimesema hapa Hata mahali ya kukaa ni kukaa, sababu shamba letu ndugu yetu wa mama mwingine alidanganya akadanganya wale na my dad, baba alipokufa akachukua ile shamba.
Wakauza shamba.
Shamba ilikuwa sio title deed, ilikuwa inatumika ni certificates. Si unaona shamba zile sijatoka ma title deed. Shamba certificate ni mbaya, kuhusu ni rahisi sana, lakini ya title deed mpaka iende kwa randi nini. Aliuza shamba letu lote. Nilipotoka nilikuta shamba liuzwa, hata wale wengine wameyumbayumbishwa sababu walikuwa wadogo wangeweza kufata. Na wamefariki juu ya hali ile wanaona nini. Sasa mimi nimebaki tu na wadada wangu wawili, lakini sasa ni watu married. Mmoja ako kule Rift Valley na mwingine ako hapa Kiambu ya kule juu Kinare.
Walikupokea wakati ambapo ulitoka gerezani?
Nilipokelewa, lakini sasa hata kupokelewa, waona mtu akitoka gerezani, mtu wako anaweza toka kupokea na nderemo na nini na nini, lakini mkikaa muda mchache, mwezi 2, 3, 6, huwezi kuwa mzigo wa mtu. Na wewe unajua mtu wako hawezi kuonyesha ati akutaki ama anakutaka. Atakaa tu akinyamazia, lakini ukiwa sasa kama mtu mwana kama mimi nimekaa na watu wengi werefu na nini, kuangalia mtu hivi diplomasia, unaona huyu mtu ni kweli, hata kama unakaa kwake ama mnakaa na yeye, unamfinyilia na njia moja ama nyingine, si unaona? Na sasa mtu mzima kama mimi sio mtu wa kukaa pale kusaidiwa kama mtoto, mpaka ni tafute nijitokeze, nijitafutie.
Ujitokeze angalau struggle ujitafutie. Childhood background yako ilikuwaje ndugu yangu?
Nikuwa mdogo.
Ukiwa mdogo maisha yalikuwaje?
Mimi kusoma nilisoma, lakini si kusoma vizuri sababu niliachia shule standard 4 mwaka wa 1981. 1981 ndio niliachana na shule. Na kile kilifanya niachane na shule, kitu ya kwanza nalikuwa my mom ndio tulikuwa na yeye, walikuwa wame separate kidogo na my dad. Sasa kuseparate naye mom akawa mahali alikuwa akifanyia kazi, angeweza kutulisha na kutusomesha na nini. Ikawa mimi mwenyewe nimeona hapana, wacha niache shule ili nijimudu kimaisha niweze kusaidia pia my mom. 1981.
Alright. Okay. Stephen Macharia wanasema ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wako innocent na wako gerezani.
Watu 65% magerezani, na sio gereza la Kamiti, gereza kadhaa kama hizo main prison, King'ong'o, Naivasha, Shimo la Tewa, Kodiaga na Kamiti prison. Watu 65% hawajui chochote na wanasuffer huko bure na wanakaa huko hata wanakufa huko bure. Na ningeomba serikali, tafadhali tafadhali, serikali ya Rais William Ruto waangalie magereza. Kuna watu wako kule wamekuwa kule, wamekosa kila njia ya kutoka na wanasuffer life sentence bure na wajui chochote. Mtu alikufa ama mwingine alinyang'anywa mahali fulani, jamaa na unganishwa na kesi na ako huko, na ni vijana wadogo, vijana wa miaka 19 mpaka miaka hiyo 27, 28 wako mahali pale gerezani. Kwa hivyo serikali tu iangalie hawa watu na hata hiyo faili zao ikiwezekana hizo faili siangaliwe tena upya, sikaguliwe, sababu ilifanyika mambo na mambo, unakutikana jaji huyu magistrate sio nini maraika, ile kitu anaambiwa na polisi hiyo ndio ama ile kitu imeandikwa kwa file ndio atafata. Wanarudi kurealize baadaye, baada ya kuona hii file kusomwa na nini, inaonekana huyu mtu labda kutenda, na wachache sana ndio utoka kuachiliwa na appeal.
Okay. Wow. Very sad story, ndugu yangu Steven. So naomba tu kwa yule labda kuna mtu anasema kwamba kuna nafasi ya kazi, anakufikiaje? Kwa yule labda angependa kukusupport kwa zile facilities ambazo umesema unataka zikusaidie kuweza kufanya kazi, wanakufikiaje ndugu yangu?
Watanifikia, nina namba yangu ya simu ambapo ndaweza kupeana.
Yeah, unaweza kupeana namba yako ya simu.
Nambari yangu ni 007
Ni 07 Ngoja tu niandike mahali alafu ndo tuweze kukupatiana pale.
19.
Umesema ni kazi ya cherehani unaweza kufanya, nyingine?
Ile kazi nimeelewa kabisa vizuri ni hiyo ya kushona.
Ya kushona.
Eh.
Alright. 07 19 64 95 90.
0719 64 95 90.
Right. 0719 64 95 90, 0719 64 95 90. Itakuja hapo, jina ni Steven Macharia Samamani. Naona shafika Steven Macharia Samamani, 32 years ndani ya Kamiti Prison for a crime that he did not commit. Kahukumiwa kunyongwa and he's here with us today.
32.
32 years.
For a crime that Hakutekeleza, hakufanya.
He did not, hakufanya. Hakufanya.
Hiyo sasa inatuonyesha kwamba inaitwa ile justice system, mifumo ya upatikanaji wa haki inafaa imarishwe zaidi, yeah.
Yeah, kidogo iko na changamoto, iko na changamoto.
Kwa nini mtu na alifidiwa?
Hajafidiwa bado. Nasema kazi ambayo anaweza kufanya Sam, kazi ya kushona alijifundisha pale gerezani. Was arrested when he was 19 years.
19.
19 years and he's here with us today. Kwa hivyo kama kuna mtu labda angependa kufacilitate, angependa kumfikia Steven na nafasi ya ajira, labda kwa wale ambao wako na nafasi ya kuweza kusaidia kwenye upande wa kushona, you can reach to Steven 0719 64 95 90, 0719 64 95 90. Steven, thank you so much kwa kuja ndani ya Radio Zaidi ya Radio. Pole sana kwa wale ambao walikusibu.
Asante.
Mungu yuko, Mungu yuko Steve, right?
Asante.
Karibu sana.